Huku shule mbalimbali kote nchini zikikabiliwa na wimbi la vurugu shuleni, wadau wa elimu sasa wanashinikiza kutafutwa kwa suluhu ya kudumu ya kushughulikia tatizo hili linalozidi kuongezeka.
Haya yanajiri huku shule zaidi zikifungwa leo kutokana na hali hiyo, nayo Wizara ya Elimu ikifutilia mbali uwezekano wa likizo fupi ya mapema.
Viongozi na maafisa wa elimu wameitisha mazungumzo ya kitaifa ili kubaini chanzo cha hali hiyo katika taasisi za elimu.
And we don't have time. Going home will just waste their time. And right now, like for Form 4s, wherever we close school for even 1 week, they'll have lost a lot. And this is the time we want them to fully prepare for the exams. We have discovered that come next week, most schools are starting their midterm exams. And I think there's fear towards the same. And we are thinking, in some cases, we've advised schools to call off the mid-year exams.
Remember that when the unrest started, three of our schools were affected. That is Highway Secondary, Pumwani Boys, and Our Lady of Mercy Girls. Of the three, only Our Lady are yet to resume, but the other two have resumed and the learning is going on well. Because remember, whatever is happening in schools, some are also external. And that's why we want to make sure that our schools are secure and safe throughout.